Asubuhi tukiwa na kazi kubwa moja ya kukagua na kuangalia mazingira yetu ya masoko ambako wananchi wanapata huduma. Ni rutini ya kawaida, lakini sasa hivi tumebidi tuongeze nguvu zaidi kutokana na changamoto ya kipindupindu ambayo kama mkoa tunakabiliana nayo. Kwa takwimu za wataalamu wetu mpaka kufika jana tuliripotiwa kupokea wagonjwa karibu 58. Katika namba hiyo kuna ambao tayari wamepata tiba, wameruhusiwa, lakini wako ambao wengine wamepokelewa. Na maeneo ambayo yamepata athari kubwa ni Magu, tuna Nyamagana pamoja na sisi Ilemela. Kwa hiyo leo asubuhi sisi tumeamkia kwenye masoko yetu yote yanakotoa huduma. Lengo letu ni kupita kusisitiza swala la usafi, tahadhari za kuchukua kwa wananchi na wateja wanaopata huduma kwenye haya maeneo. Jana kama sio juzi, nimepokea malalamiko ya wananchi wa maeneo ya Kirumba kuhusiana na swala zima la maji na mifumo yetu ya taka, maji taka kutiririsha maji ambayo kimsingi yanaweza yakaleta athari. Na hao wagonjwa tuliowapokea wametokea kata hii ya Kirumba. Sasa hatutaki kuassociate hiki ambacho tumekuja kukiona na hiyo milipuko, kwa sababu wagonjwa wengine wametoka nje ya wilaya wameingia hapa kama gate entrance. Sasa tulifikiri ni muhimu, lazima tuchukue hatua. Natambua kuna issue za kibajeti, lakini kuna issue za kiufundi, na ndio maana sitaki tu debate hapa kwa sababu mimi sio fundi. Mwisho wa siku sisi tunatamani tu kuona tatizo limeshakuwa solved, lakini lingine nilishaomba pia tusaidiane kutambua yale maeneo yote ambayo yana leakage ili tuweze kuona flow ya maji yanayotoka kule yaende moja kwa moja pale yalipokusudiwa. Yale ambayo yanavuja kule yasipotelee huko mitaani. Kwa hiyo engineer, wakati mnaendelea na hili zoezi mnalolifanya, mimi nilitamani pia mngefanya assessment kwenye zile leakage zote, tutambue ni wapi na wapi.
Tunaanza hapa ni kwa sababu ni source. Tunaamini sisi kitaalamu kwamba tukipunguza maji hapa, yale kule yataporomoka kuja hapa, kwa sababu maji yote kule yanakuja hapa. Na niombe tu wananchi tusaidiane, kwa sababu na sisi kipindi hiki cha mvua kwa kweli tumepata changamoto, kwa sababu maji yanayopita kwenye chujio letu hili sio ya maji taka pekee ya kutoka chooni, ni maji pia ya mvua ambayo wakati mwingine yanakusanywa kupitia chemba zetu zilizo kwenye mitaa, aidha kwa watu kufanya makusudi kupitisha maji. Kwa hiyo yakipitisha mle, sisi pampu zetu zinakuwa zimepangiwa uwezo fulani, kwa hiyo zinakuwa zinazidiwa, kwa sababu maji yanakuwa yanasukumwa yanakuwa ni mengi zaidi.
Naitwa Abdalla Suleiman Ega, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Magomeni Kirumba, ambapo kuna tatizo la ugonjwa wa kipindupindu. Mpaka sasa hivi tuna wagonjwa wengi hospitalini na nafikiri maendeleo yanaendelea vizuri. Na nafikiri kuna ujio wa mkuu wa wilaya amefika kwenye eneo hili ambapo ndio kituo kikuu cha maji taka ambacho kinapeleka kule kliniki. Ametumia juhudi zote za kutafuta injinia na wadau wengine kuona swala tunalifanya vipi, lakini kwa mfumo uliokuwepo wa injini moja hauwezi kutusaidia. Yaani amejitahidi mkuu wa wilaya, lakini mfumo wa injini moja hauwezi kutusaidia. Yaani MWAUWASA wanatakiwa waboreshe, wafunge injini nyingine mpya ili ziweze kutatua tatizo hili. Maana mpaka sasa hivi majumba yetu bado yamejaa kinyesi na maji. Na hapa tuna kwa ushahidi tenki hapa Kalo limejaa mpaka juu matakataka nini. Kwa hiyo bado maji yapo majumbani. Kwa hiyo tunataka MWAUWASA wajitahidi wafunge injini mpya.
Lakini juhudi hizi unazitazamaje kwa hatua za awali?
Juhudi mpaka sasa hivi tunashukuru kwa sababu serikali imetuona kwa jicho lote na uzuri, na injinia amekuja MWAUWASA ameona. Tunaomba juhudi zizidi kupita hapa. Maana bado tupo na maji taka kwenye majumba. Kwa hiyo bado roho yetu haijakaa vizuri. Kwa hasa kwa wananchi wangu na nyumba na mimi mwenyewe ofisi yangu imejaa maji taka. Kwa hiyo namuomba injinia ajitahidi afunge pale mashine ili swala hilo liishe. Vinginevyo yani hatutawaelewa.